Nasemaje kuhusu Yanga kupindua meza? Kisoka hilo linawezekana. Nisikilize vizuri. Kisoka hilo linawezekana. Sawa, yani jambo ambalo linawezekana. Lakini ni sawa sawa na 80% kwa 40%. Yanga tunaipa 40%, wale mabwana tunawaipa 80%. Ushanaelewa eh? Kwa sababu gani? Kiukweli wale mabwana kama kweli Yanga wakienda na mipango mizuri mizuri kabisa ya kutafuta matokeo na kuzuia, mimi naamini kabisa wanaweza kafuzu. Kwa sababu gani? Wale mabwana mechi iliyopita waliocheza na wale jamaa wa Ethiopia walishinda dakika za mwishoni tena kwa penati. Sio, umeelewa eh? Tena kwa penati, kwa kulazimisha. Ushanaelewa bwana eh? Kwa hiyo ina maana kama Yanga wataenda na mipango mizuri, wakijizatiti vizuri, wanaweza kapindua meza, lakini sio jambo la masiala, ni jambo la ufanyikazi kweli yani. Kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wajitoe. Kufa na kupona.
Na unapoitazama Yanga Afrika inayo nafasi hiyo.
Nafasi hiyo nayo, wana timu nzuri mwaka huu. Ila kocha nadhani alipata yani alikengeuka kidogo. Sio kwamba kocha Nabi ni mbaya. Kocha Nabi ni kocha ni mzuri kabisa, ni professional kabisa, ana uwezo, lakini nadhani mechi hii kidogo alikengeuka, alisheke kidogo. Sio kwamba ni kocha ni mbaya, kocha ni mzuri. Tuzungumze soka bwana.
Na hiki ni kijiwe chako na mmekuwa kila siku mkizungumza mpira hapa. Unafikiri kwa nini mashabiki wa Yanga Afrika walikuwa wakiwabeza sana Simba Sports, alafu hatimaye leo Yanga kama wameingia upepo hivi?
Ni utani tu. Yaani utani tu. Unajua ni utani. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga wana kiu ya mafanikio. Sawa eh? Wana kiu ya mafanikio kama walioyapata Simba, kwa sababu kihistoria inaonekana Yanga ni ya kwanza kuanzishwa alafu inafuata Simba. Sasa haiwezekani katika mafanikio ya kimataifa Simba inatangulia alafu Yanga ambayo ya kwanza iko nyuma, alafu inaongoza kwa rekodi za kuchukua ubingwa wa Tanzania mara nyingi kuliko timu yoyote ile. Sawa eh? Mimi na declare interest, mimi ni Simba, ni mpenzi wa Simba. Naongea soka. Naongea nini? Soka lilivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa Yanga unaona wanashabiki unaona yani wana kiu sana. Na katika mashabiki ambao wana jazba ile ya kimpira, mashabiki wa Yanga wana jazba ya kimpira. Hawana uvumilivu hata kidogo.
Sasa umeona wao wanakwama wapi? Ukiwatazama.
Yaani benchi la ufundi. Benchi la ufundi manake benchi la ufundi pamoja na uongozi kwa uzima.
Uongozi unakosea wapi? Kwa sababu kama usajili wamefanya mambo makubwa,
Wanatakiwa kwanza wajifunze kupitia Simba wanafanyaje katika mechi za kimataifa.
wanatakiwa wajifunze kupitia Simba. Uongozi.
Sio mbaya. Yani unasikia, yani nataka mimi naongea kisoka professionally.
Ongea soka. Sawa.
Yani Yanga wasiende si Barcelona, si Sevilla, si wapi wapi kwenda kutafuta, si wasaidiwe. Simba inayo nafasi hiyo. Wakienda pale kwa wazee wa Simba, wataalamu wa Simba, wanafanyaje fanyaje? Sawa eh? Wanafanikiwaje katika kimataifa? Sawa eh? Wanaweza wakaibiwa ile siri ambayo Simba wanayo. Unaona bana eh? Wanayo mpaka sasa hivi nafikia mahali wanakuja wanafanikiwa. Unaona bana? Lakini kimsingi kwamba wasione aibu hilo, kwa sababu lengo letu ni moja, tunawakilisha nchi inayoitwa Tanzania.
Kimsingi.
Sawa eh? Kwa hiyo Yanga akifanya vizuri, kwangu mimi ni faraja. Sawa, Simba akifanya vizuri kwangu mimi ni faraja zaidi. Ushanaelewa eh? Kwa hiyo katika mechi za kimataifa tunasema tunakuwa wazalendo kwa timu zetu zote.
Ndio.
Habari za kuchekana chekana hizo hazipo. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa nimezungumza, sijazungumza ushabiki.
Umezungumza.
Nimezungumza kisoka. Sio kwamba matokeo aliyoyapata pale Yanga mimi kwangu yamenifurahisha. Mimi kwangu hajanifurahisha kama mzalendo.
Wewe uliumia.
Mimi nimeumia kabisa binafsi.
Kuna wengine walishangilia lakini
Sasa unashangilia kwa sababu yani wala ushangilia kwa sababu unajua utani tu ule wa hapa na pale, lakini kimoyoni, nafsini, katika nafsi wenyewe wanajua kuna kitu tumekipoteza.
utani. Samani kidogo. Mzee, kama Yanga Afrika mpo tayari kwenda kutafuta ushauri Simba Sports?
Au ushauri huo anaozungumza huyu bwana si rahisi.
Tunarudi pale pale. Kwa nini sio rahisi mzee?
Ngoja basi, ngoja.
Elekeze mimi.
Wao wana kamati yao na Yanga wana kamati yao. Unasikia bwana?
Ndio.
Hawa watu wawili hawa ni watani.
Sawa.
Kama ni watani, siwezi mimi kuzungumza neno nikamsikiliza yeye, lazima ataliingiza kwenye utani.
Ndio.
Kazi hiyo itafanyika na viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga.
Sawa.
Umenielewa? Hiyo kazi itafanyika, lakini sintoweza
Ya kwenda kutafuta ushauri Simba.
sawa.
Ushauri pale pale kwenye klabu. Pale uje ngoja basi.
Ngoja kwanza mzee, unasema ngoja kwanza, uje ushauri.
Ushauri ile ni timu tena kongwe, hata Simba ni ndogo. Unasikia bwana? Kama alivyosema huyu bwana, tuache mambo ya ushabiki.
Ndio.
Tuzungumzie mpira.
Mzee, mimi nikusaidie kidogo. Sasa hivi kibrandi Simba Sports sasa hivi brandi yake ni kubwa sana kimataifa.
Sababu jana kashinda.
Sio tu jana ameiweka hiyo brandi.
Laza, naomba msaidie, naomba nimsaidie mzee.
Au mzee tumsikize amalizie.
Unasikia blaza?
Msikize. Nakusikiliza brother.
Aina ya wazee kama hawa. Mimi nimesema sizungumzii unafiki, ushabiki. Mimi nimezungumzia kisoka. Sawa eh? Unapoleta swala la utani ndio hilo linaturudisha nyuma miaka yote. Ushaelewa eh? Unapoingiza utani katika mambo ya msingi ndio mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Mimi kuna mzee mmoja jana nilikaa naye, ameumia sana kwa jinsi Yanga ilivyopata matokeo, ni mzee wa Yanga. Sawa, lakini akasema baada ya kuona Azam imefungwa, Yanga imepata matokeo yale. Yeye yule mzee akasema ndani ya nafsi yake anaiombea mema Simba. Mechi ya leo ishinde. Nikamuuliza kwa nini mzee unasema hivyo? Akasema Simba ikishinda sisi tutakuwa tumepata uafadhali. Ushanielewa eh? Tumepata uafadhali. Sio umeelewa? Kwa hiyo tusizungumzie masuala ya ushabiki. Ushabiki tuweke pembeni. Tunapoingia katika kupambana na watu wageni, ushabiki tuweke pembeni. Tuende kwa lengo moja kama sisi ni Watanzania.
Itawezekana?
Inawezekana. Sikiliza nikwambie, inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Lengo sikufanikiwa. Na mwenzako anajua kabisa huyu mwenzangu amefanikiwa kwa sababu 1 2 3. Nendeni tu, sio mbaya. Inawezekana mkaenda hata kisirisiri, mkakutana. Kwani wenyewe wachezaji, kwani wachezaji kwa wachezaji wa Yanga na Simba waongei? Si wanaongea? Wanazungumza. Hao viongozi wa Simba na wa Yanga hawazungumzi? Si wanazungumza? Sasa wanakutana tu wanazungumza. Wanamaliza bana, tunaenda hivi basi maisha yanaenda. Lakini kutengeneza ubishi kama hivi, kama mzee anavyosema kwamba hakuna kitu kama hicho, sio kweli. Ni kuwapandikizia sumu mashabiki, alafu soka letu tunalididimiza.
Subiri bwana. Unasikia bwana? Hapa tuko kwenye umma wa watu
Wote hapa hapa wote hapa mko hapa.
Si rahisi katika klabu hizi mbili atoke mzee wa Yanga aende kwa Simba kuchukua hiyo siri, aseme hapa kwa mimi naona kuchukua siri kwa Simba.
Unafikiri kwa nini mzee haiwezekani? Kwa nini?
Haiwezekani. Hawa, ngoja nikwambie, hawa ndio huyu bwana anavyokataa, lakini ni bure tu.
Ndio.
Hawa ni maadui wote, huyu adui na huyu adui. Mbinu hawezi kwenda kuchukua kwake kwa mtu fulani, atafanya mbinu zake yeye mwenyewe binafsi ili apate ushindi.
Samahani kidogo. Tuwape nafasi watoto.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.